Devrix Da Fubu aliblunder. Nakumbuka mara ya kwanza kusikia Devrix Da Fubu, Da Fubu ba, Dafubu ba, yelele mama yelele, anaanzanga hivyo. Nakumbuka mara ya kwanza kusikia oh boy, tulikuanga Coast last year. Tumekaa hivi group, watu wa kiPDG, mademu wa kiPDG, tumekaa hapo kwa beach tunaona maji tu yanafanya shar. Alafu nakumbuka ilikuanga around 6 hivi, 6:30, 6:45, kale kajua kametokea pale, yani kuna fresh air, mabaji zinafanya kwi kwi, watu wawili watatu wanatembea hapo kwa beach, hewa ni safi, yani tu vibe ilikuwa imekubali. Alafu dem fulani akaanza kucheza ngoma ya Da Fubu, yelele mama yelele. Bluetooth ilikuanga ya kiPDG, yani ngoma ya Da Fubu ilianza kuchezwa, unasikia bass, unasikia drums, unasikia snare, unasikia hi-hats, safi. Hiyo ngoma ya Da Fubu, beat tu ni normal, siwezi haijamasteriwa vizuri, lakini ni zile ngoma tu, si unajua zile ngoma hazijafanywa mastering vizuri, lakini melody ni safi, msanii ameimba visafi, yani inaingiana, yani ni ngoma ya kutoa msanii in short, sawa. Na hiyo ngoma nikaambia hao watu, hii ngoma ni mbaya na hii ngoma itasonga. Mnafaa kujua kuna tofauti ya ngoma kuhit kwa YouTube, ngoma kuhit kwa social media na fan kuwa na ngoma kwa simu kuicheza on replay, sawa? Because huyo dem wa kiPDG, unanipata, iPhone 17 ya kiPDG ni ule dem unaweza mwangalia hivi ufikirie anataka kucheza Chris Brown, anataka kucheza sijui hao wasanii wamehit hit Kenya, lakini anakuchezea Da Fubu on replay. Hata sisi tukaanza kuenjoy hiyo ngoma, tukaanza kumdiscuss na hiyo story ikaisha. Sa hiyo Da Fubu alikuwa na trend kwa YouTube. Kukuja Nairobi, Da Fubu akapiga, akatoa ngoma ingine akapiga. But Da Fubu alifanya blunder moja. Next niliona Da Fubu ameandika message ingine refu, bla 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 bla, ikapostiwa kwa mavlog akilalamika ati oh, wasanii hawataki kumsaidia. Hiyo ni blunder kubwa sana. Nikajiuliza, Da Fubu, ni nini una complain wasanii hawataki kukusaidia? Wewe God ashakusaidia, amekupatia platform bila kutumia msanii yoyote, bila kusainiwa. Unataka usaidizi gani kutoka wasanii? Wasanii wa Kenya ni wasanii wako na wivu. Wasanii wengi waliona Da Fubu na wakusikia vizuri, hiyo nawaambia, because Da Fubu ni ule mtu ametokea tu na wajui Da Fubu ametokelea wapi. Da Fubu kuandika hiyo kitu aliblunder, na mliona mavlog zingine mi huambia ni za roho mbaya, zilichukua hiyo post, sawa, zikaanza kuianika kila mahali. So the moment una complain hivyo, unaandika hivyo, wasanii wataona weakness yako, na hiyo ndo kitu wasanii wale wanakuaga wako juu wanatakaga kujua weakness yako. Ufaagi kuonesha hawa watu weakness yako. Wewe ni mtu vile hiyo ngoma yako ilikuwa ina trend, ungeendelea tu kufanya kazi because bro, ngoma ya Da Fubu imesonga bila kitu yoyote, bila help ya mtu yoyote. Ni nini ingine unataka? Bila kufanya marketing ya aina yoyote. Hakulipa Nairobi Gossip vile wasanii ulipa. Unanipata? Ngoma yake ilishoot tu. Lakini ukishaanza kuonesha wasanii weakness yako ya kulalamika, unataka usaidiwe aje? Da Fubu ulikuwa unapiga mashow zile, sawa, zilikuwa zinakupatia 50K ama 100K. Yani in short, uko na pesa already ya kulipa producer mzuri sasa wa Nairobi, utoke kwa producer wa Coast ama pale ulikuwa uko na pesa ya kulipa video director mzuri sana, sawa, Nairobi, uendele kushoot, alafu we unaimba kitu kila mtu anaiwelcome virahisi, we si rapper. Lakini shida yako ulianza kucomplain ati wasanii wakusaidii. Blunder sana. Kitu ingine Da Fubu, na mimi naambia wasanii, appearance, social media. Ukiangalia vitu Da Fubu anapost ni za ufedule, anakaa tu mtu wa mshamba. Kuna mali ukishafika unafaa kuchange vitu mingi. Kuna vitu ufai kupost na vitu unafaa kupost. Hizi nawaambia for free. Image yako Msanii kama Dafubu vile alikuwa na trend, hata angekuwa anatupostia tu picha moja akipedeje anacheza na ma stories. Lakini ukiangalia Dafubu, nilikuwa naangalia vitu anapost, anaruka kwa mtaro. Yaani hata sasa naangalia vitu anapost ni za ufedule. Na God ashakupatia platform, wewe ni mtu wa kuimba. Unaget, kuimba ni kitu mama wa mboga atasikia. Yaani Dafubu hatuwezi mweka kategori ya rapa. Hawa rapa wa kuvuta bangi hatuwezi mweka hapo. Ngoma zake ni soft. So hizo ni blunder mbili Dafubu alifanya. Alionyesha wasanii wale wanamuonea wivu, ametokea kwa game, naona anachukua space sawa ile hao ndo wanakuaga nayo. Unaona, akawaonyesha hey, mimi ni mtu wa kucomplain, mimi ni mtu anataka kusaidiwa. Bro, unaenda show, ngoma yako ina trend. Ngoma mbili za huo boy zilitrend, zilianzia tu TikTok. Huo boy alikuwa amefika mali anaweza enda anywhere kwa hii nchi afanye show, lakini bado ana complain. But mi unajua naangalianga tu vitu zingine, sitaki kuingilia. Unaona, kama sijaingizwa kwa mambo ingine naangalia. Unaona, so wasanii make sure nawaambianga, ukifika mahali soma rada, sawa, angalia umefika level gani, jielevate, angalia wasanii wengine hata wa hizi nchi zingine. Unapata msanii amepata ngoma moja tu ile imetrend, lakini ukienda kwa social media yake anakaa msanii, apigi tu picha, unaona, atokei tu amevaa kifedule fedule. Ni ngumu sana kutrend kama Dafubu kutokea hivyo, lakini huo boy alikosa watu wanamwambia vitu za ukweli, na ndo maana wasanii wengi sana hawakuwa wanataka kuambia Dafubu ukweli. Unajua kuna wasanii walikuwa wanajua Dafubu, na of course kuna wasanii walimuongelesha. Wasanii huingia kwa DM za msanii kaa Dafubu kumwambia oh, good job hivyo, lakini hawezi taka kumuadvise because wanajua wakimuadvise atawapiga because already kijana ako na talent. Unaona, hizo ni vitu Dafubu nataka kuambia, angalia image yako kwa social media ina matter. Wacha kupost picha zingine unakaa chokora, unakaa tu mtu wa kifedule, unakaa sijui aje shati sijui jeans. Ukiangalia hata yani image. Na we si mtu wa kuomba kolabo kwa msanii yoyote. Dafubu anafaa kuja hivyo. Dafubu si mtu wa kuomba kolabo. Dafubu si mtu wa kuomba usaidizi. Maproducer ni wangapi hiyo Mombasa? Mi najua maproducer 1 million. Maproducer ni wangapi? Eh? Hapa Nairobi. Dafubu anaimba ile Kiswahili, angepata tu guidance mzuri, mziki yake imeingia hivi TZ. So Dafubu mnafaa kujua kuna watu wengi walikuwa wanaangalia huyo boy na wanamchukia juu huyo boy amekuja kuchukua space yao, but watu wote walikuwa kwa circle ya Dafubu walimdanganya, hawakumpatia real advice ile msanii anafaa kupatiwa, vile msanii anafaa kujipackage. Juu nikiwauliza mnataka kuniambia ni nani hajasikia hiyo ngoma ya Dafubu? Dafubu ni mtu angejipackage vizuri. Mi nawaambia inaniuma hadi kesho. Mario alitoka TZ kukuja kukula pesa ya Kenya, aliperform huko, alikuwa naimbia Urezo Mombasa. Ukiangalia wasanii wengi wa Mombasa wameingilia drugs. Adrasa si mnamjua? Drugs, jaba, yaani karibu 90%. Ule mwingine Masaunya, jaba. Masaunya pia alikojolea career yake tu juu ya drugs. Unaona, yaani watu wote Dafubu angeoshana siku moja, but make sure msanii ukishafika pali Dafubu alifika, usitegemee msanii yoyote. Na mimi huwaambia hapa wasanii, si lazima upige kolabo na msanii mwingine ndo ujulikane. Hakuna mtu amekubebea nyota. Kwanza hivyo pali Dafubu alikuwa amefika, huyo kijana alikuwa na confidence ya kutosha, anafaa kukojolea wasanii wote hii Kenya. Mafans wamemkubali. Nawaambia ni tofauti sana. Mafans kuwa na ngoma yako hivi kwa simu wameidownload. Mnajua? Huyo dem alikuwa amedownload ngoma ya Dafubu, haingii YouTube. Unanipata? Kuna tofauti ya mtu anaingia YouTube because YouTube ni process, lazima ubuy data, lazima ufanye 1 2 3, ufinye click hiyo ngoma, saa ingine usikie advert, lakini Huyu mtu amedownload ngoma kwa simu, anaisikia on replay, anaisikia akifua, anaisikia akiosha vyombo, anajua word by word. Bro, ile kitu uliandika Nairobi Gossip akachukua akaweka huko sijui vlog gani, hiyo ilikuwa blunder. Alafu unafaa kujua mapage zingine kama hizo, wasanii wakubwa wanakuanga na stake hapo, wanalipaga, so wanapost hizo vitu kukuanika, kuonesha uko chini. Never show your weakness kwa hawa wasee. Usiwahi onyesha hawa wasanii weakness yako because wataitumia kukukanyaga na watafurahi. Ah, huyu kumbe ameanza kucomplain kifedule fedule. Niambieni, Dafubu angepata watu wanamadvise vizuri, nani angemstop? Mafans wakishakubali wamekubali. Dafubu ni mtu angekuja aseme anafanya show hii Nairobi ingejaa hivi nding. Sawa, angepata mtu anamadvise vizuri because Dafubu amehit, akuje tu hapa atafute place tu poa, huyo mtu aonge tu na msanii mwingine tu wa Nairobi, washikane hivi wafanye event, wangekula do, na hivyo ndo brand ya Dafubu ingegrow, social media yake ikae kiPDG. Wasanii wanampatia, hata sikumpatia kolabo, wasanii wanakubali kucollaborate na yeye kumake do because muambia kuna kolabo zingine zinarudisha mtu nyuma. Dafubu si mtu anahitaji hiyo kolabo. Narudi bado kwa point ya Rema. Rema anafanya kolabo na nani? Eh? Rema anafanya kolabo na nani? Rema kama si wasanii wa Don Jazzy, ule mtu amemtoa, hakuna mtu mwingine anafanya naye kolabo. Rema hadi ile kolabo yake na Diamond, watu wao waliona azi ikakanyagiwa. Diamond ni mkubwa, kolabo zingine hazifai. Na wacheni kuangalia hawa wasanii sijui aje. Hawa wasanii ule God amewa bless, ndo pia wewe msanii anaweza kakubless. Hawa wasanii wana chuki, wana roho mbaya na wako na spirit ya kukanyagia wasanii wengine, na ndio maana wanakaaga hivi, wanatengeneza groups kunidiscuss because wanajua nasema ukweli. Ningekuwa mimi ni mtu wa ufedule, sisemi ukweli, unafikia wasanii wangekuwa na time ya kunisikia, eh? Watu wangapi wanaongeanga kwa internet wasanii wanawalenga? Mnafikiri wangekuwa na time hata ya mimi, hata ya kunichongoa? Naishi kwa vichwa zao rent free, silipagi rent. Unaona, na wanalanga hivi wakivuta bangi, usabato, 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 usabato. Ni sad but ni ukweli. Na mimi unajua, mimi sitaki hata ubeste nao because niliwaambia mziki yetu lazima iendelee. Unaona, mziki yetu lazima ifike mahali, na hiyo ni kitu God alinionyesha. Ndio maana bado mu kuanga na issue na ama promoter wa kuleta wasanii wa nje, na nipata ama promoter wa kuleta wasanii wa nje because angalieni, niambieni promoter mgani wa Nairobi alipatia Dafubu chance? Club za Eldoret zinapenda kuleta wasanii wa TZ. Club gani ya Eldoret kubwa ilileta Dafubu kamtreat kiPDG vile inaletanga wasanii wa TZ inawatreat viPDG? Yet Dafubu alikuanga na ngoma hatari, eh? Hizo club za Eldoret zingine zinaletanga hata ma one hit wonder. Mtu kama Jay Melody. Jay Melody hata utaimba ngoma yake tu moja, na niliwaambia Jay Melody ile albamu yake ndo ilikuanga ya mwisho, mkafikiri natania. Niliwaambia kuna mali Jay Melody anaenda. Sikuagi wrong, sikuagi wrong. Naweza kuwa wrong kwa vitu zingine, lakini zingine sikuagi wrong. Unaona? But ni sad. Niambieni ni promoter mgani alipatia Dafubu chance? Dafubu akabebwa vile wasanii wa TZ ubebwa. Yet hata wasanii wa TZ, ukienda huko TZ wanabebwa hivyo kiPDG na mapromota wa TZ. Lakini ni sad sana mapromota wa Kenya wanapenda kubeba hivyo wasanii wa nje. Ingekuwa Dafubu ni msanii wa Jamaica, sawa, ametoa hiyo ngoma moja. Ah, mnakumbuka vile ule Dorime, you wanna bam bam, you wanna chill with the big boss. Huo mzee alikuwa na ngoma moja, but mnakumbuka vile aliletwa Kenya, alibeba pesa ya Kenya ingine kubwa sana. So kwa Dafubu na blame promoters na blame watu pia Dafubu alikuwa amekaa nao. Dafubu hakuseek advice kwa watu right, na Dafubu ananiprovia kitu kweli. Nawambianga kuna msanii ako na akili.
Ni watu wamezunguka msanii ndo ako na akili. Sauti Sol si mnajua ni ule maneja wao Mlami ndo alikuanga na akili, ndo maana walifika hapo. Lakini huyo maneja wao Mlami pia alikata story ya Sauti Sol vile Ungesede ya Kipara na Chichiman iliingia, because mu waambia hata we saa hii ndo ujue unapenda mademu ukiwa mdogo, ile group sako yako kuna mdem tu ulianza kushikashika hivi ndo steady. Kipara walianza kushikana na Chichiman ndo steady. So Mlami alikataa hiyo story na walikuwa shapatiwa ile pesa ya Universal, wakafanya nao, wakanunua nao vitu za Ungesede, wakashindwa kuinvest kwa mziki. Hiyo ndo kitu pia Jua Nyekundu mtu wa Durag alifanya, alipatiwa pesa akashindwa kurudisha kwa mziki. Unaona, hakuwa na mtu wa kumadvise. So muambia msanii kuwa tu na mtu ule anakuambia advice ya ukweli na ule mtu anakufikiria na anafikiria mziki yako iende mbele hivi hivi utachapa, because sahi naangalia tu Da Fubu itakuwa ngumu sana yeye arudi, lakini akichange tu vitu mbili tatu, kijana anasimama hivi. Na mimi hiyo ndo kitu mimi nataka, because tukiwa na wasanii wengi tutakuwa na competition na industry yetu itagrow.